Hi everybody, it's your girl Kazuri Amor. Yeah, na leo nipo sehemu za Mombasa, Kenya, Kongowea Market. Yaani inakuwaga soko moja kubwa sana. Nimekuja kukava kwa sababu mnavyoona ni kama kulikuwa na moto, kwa sababu kumechomeka sana na shughuli haipo kama kawaida. Na nipo na Sanchez nyuma ya kamera. Let's roll and see. Tuzungumze na wao tuone kumekuwaje, sababu kuna tetesi nyingi sana sana kuhusiana na moto huu uliotokea kwenye hili soko. This whole place ilikuwa ni market, yani ilikuwa na stalls za nguo, stalls zilikuwa kila sehemu hapa, but as you can see inakaa ni kama it was just jaa la takataka or something, but this is ilikuwa ni market kubwa sana za kuuza manguo, ilikuwa ni stalls zimejaa hapa and watu walikuwa shughuli kama kawaida, but as you can see today watu wamesimama tu, guys are just looking, they don't even understand. As you can see mama hapa anajaribu. Mami, imekuwaje?
Hapa nilichomekewa.
Naam.
Tulikuwa tunafanya biashara hapa. Hii ndio ilikuwa Mombasa yetu hii. Hii ndio maisha yetu ilikuwa hapa.
Okay.
Mimi mwanzo ilikuwa fundi, ilikuwa na mashine kama hapa na tulichomekewa.
Ehe. Okay. Ehe. Okay. Sasa wewe ulikuwa unafanya kazi ya ile fundi cherehani?
Sasa hata kutengeneza hizi nguo kama ni kubwa unaiflex.
Ehe. Una ehe, ile kubana kufanya nini?
Hiyo hiyo kubana, kukata mikono, kuweka madoido ya kila siku.
Ehe. Yeah, kila siku ile unapata riziki yako.
Sasa hapo ndio nilikuwa napata riziki ya watoto, maisha Mombasa.
Naam. Naam. Naam.
Kama mwanajua kali.
Na ilikuwaje mpaka yani sasa hivi kuko hivi?
Sasa ni moto, sasa tuelewi moto ulitokea wapi? Moto.
Hamjajua mpaka sasa hivi moto ulitokea wapi?
Moto ya jua, tulikuwa tunapiga simu saa 5 5 hivi, hata mimi sikuweza kulala.
Okay, sasa wewe ulipataje hii taarifa? Ilikupata katika yani matukio gani ndio ukapata kwamba kuna ungua sokoni?
Mimi nilipata kwa simu, nilipokuja nikashuhudia kama hivi.
Okay.
Sasa si ndio hivyo
Sasa ulipigiwa simu na
na one of us tunashona pamoja na wao kama fundi mwenzangu.
naam. Naam.
Sasa yeye nilipiga nikapata hivi, hata bado sijui nitoa mashine wapi, najipa moyo tu.
Mpaka mashine yani kila kitu
Na kama sina hii ndio ilikuwa nafasi yangu, this one ya hapa ndio ilikuwa nafasi yangu.
hapa.
Hivyo unavyoniona ni hivyo hivyo. Hata watoto nimewacha nyumbani. Hamna chakula.
Na je, tumesikia kwamba jana alikuwa hapa Mr. Shabala alikuwa hapa akazungumza na nyinyi, naona ameahidi kwamba anasema Jumapili kutakuwa na fundraising or something kuwasaidia.
Ya tuko na matumaini tuomba Mungu tu.
Okay, na kando na yeye, je, mbunge wenu wa Nyali amefika?
Twangojea hajafika, twangojea, twatarajia tu, twaomba Mungu tu.
Bado hajafika. Naam. Okay. Na je, hapa mnakuwaga na like anayewasimamia ama inakuwaje? Sasa mnafuata nani kuzungumza naye?
Chama ni chama inapeleka maneno yetu kule mbele. Unajua hatuwezi kuwa zote Tuko na wakubwa wetu wale wanatuendea kule mbele.
Okay. Naam. So kuna mtu? Okay.
Maombi yetu.
Na so far wamewaambia nini?
Twasubiri leo, kesho tuone matokeo
Mnasubiri. Okay, it's very sad mami, it's very sad sababu mi soko naijua na I'm very shocked.
ya
Yani nashangaa imekuwa vipi? There's no more stalls, hamna vitu.
Sasa ya hatuna sasa, mwezi kuniangalilia nika mali kidogo nikanunua mashine nikatia watoto tuangalie.
Ndiyo mami, tutaangalia. Na wewe mwenyewe unajiita nani?
Mimi ni Roda, Roda Mbeke Mnyonyi na nifu ya utafuta.
Naam. Naam. Na ni fundi cherehani. Sawa, tutakutafuta. Unaweza ukatupata pale kwenye YouTube Kazuri Amor. Ya, ukituma message pale nitakukumbuka Roda, alafu tutaona ndio.
Okay, utanikumbuka eh?
Na pia tunaweza tukazungumza na watu, jamani, mnasikia mama wetu ndo hawa na ndo shughuli hapa.
Nitashukuru sana. Ndio hapa sasa, unajua mama ndio wenye boma, mama ndio wenye boma.
Hapa ndo chakula, hapa ndo school fees, hapa. Na mama ndo wenye boma, ashasema sasa.
Unajua wazee wana boma nyingi.
Naam.
Sasa kama mzee hivi akakutoroka akaenda kwa mwingine hivyo hivyo, maana wazee ndio
Okay. Ehe. Nyinyi ndo mnasimamia boma.
sisi ndio tunasimamia taifa ni letu.
Okay, sawa. Mama wamesema taifa ni lao.
Sasa mtukumbuke wa mama eh? Mahali mko mtukumbuke wa mama ama vipi?
Ndiyo kweli kabisa. Haya, sawa.
Maombi yetu eh.
Asante sana mami.
Haya, karibuni eh.
Sawa, na tunazidi kuombea na pole sana, tutaona vile itakuwa.
Shukrani. Haya, karibuni eh.
Asante. Yeah.
Pamoja.
Pamoja, asante. Okay. Yeah. Okay. So bado tupo Kongowea Market and as you can see, yani ni wamama ndo wengi hapa sokoni.
Vilio ndo vingi.
Wamama ndo wengi wengi kabisa.
Asante sana kutukujia.
Naam.
Sisi tunaomba mali Uhuru yuko Kenyatta, rais wetu. Tunakuita Mheshimiwa Ruto, uko wapi? Wewe ndio deputy wetu. Raila Amolo uko wapi? Gavana wetu Joho uko wapi? Sisi ndio wakati huu tunawahitaji. Sisi tunalia, tuna machungu. Tunaomba mtufikie na tunaomba msaada wenu. Angalieni sisi wamama hapa tulivyojipanga sote hapa. Soko limejaa wamama, tumechomekewa. Tunaomba jamani, wakubwa wote njooni mtusaidie sisi Kongowea Market.
Tunalia, tumechomekewa na kila kitu, hatujui moto umetoka wapi. Hapa ndio mahali naita makazi yangu mimi. This is my office. Hii ndio biashara naita, sina mahali pengine tena. Naomba tupeni na sisi misaada, mtusaidie kwa wakati huu tunawahitaji. Tukujieni tafadhali, kama mnatusikia mahali popote, tunawaomba tafadhali tukujieni na sisi mtusaidie. Asanteni sana.
Okay, mami, naona jita nani?
Mimi naitwa Esther.
Esther.
Ndio.
Na unasema hapa ndio ilikuwa ofisi yako.
Hii ndio ofisi yangu, hii ndio makazi yangu, na wote ni wenzangu hawa, tunafanya kazi pamoja.
And now
Naita wapi?
guys,
Sina ofisi nyingine tena, biashara ndio kazi yangu.
this is very sad. Na mnasikia stories zinasema kwamba tetesi ni moto ilikuwaje?
Ukweli tetesi ya moto hatujui.
Hatujui.
Sisi tumekuja kwa sababu ya curfew, tuliweza kufika asubuhi hapa, tukija tunakota kumeungua.
Moto hatujui. Tuliamka asubuhi,
Ndio.
Kwa hiyo na wewe ulijuaje? Ulipataje taarifa?
nilifanya kupigiwa simu kwa sababu ilikuwa wakati wa curfew, nikapigiwa simu nikaambia mama Kawa, nguo zimemalizika, moto imeanza.
Naam.
Kwa kweli niliamka saa 10 nikaja hapa Kongowea. Hata simu sina, nilipoteza simu kwa sababu nilikuwa nakimbilia nione kama naweza kusevu kitu kidogo, kwa sababu sisi ni mahasala wa Kongowea.
Naam.
Hapa ndio tunalea watoto, hapa ndio mahasala akimaliza form 4 anakuja kutusaidia. Jamani, gavana wetu hatujamuona, MP wetu hatujamuona. Sasa usaidizi tutatoa wapi? Mahali Uhuru yuko, mahali Raila yuko, hajua sisi tunahitaji usaidizi na tunataka watuambie wanataka tuende wapi, kwa sababu wakija kuchoma moto usiku, hii ni mara ya pili wanakuja wakati wa curfew imeanza.
Okay, hii ni mara ya pili sasa.
Hii ni mara ya pili, karibu miaka 2 iliyopita, hata 300, 300.
Kwa muda wa the span of how long? Mara ya tatu.
Sasa hata tukiambiwa sasa hivi tujenge vibanda, tuna uhakika tutakaa?
Hamna uhakika kwa kweli.
Hatuna uhakika.
Yeah.
Maanake kama nimemaliza 100,000 jana imechomeka, hivi nitatoa wapi pesa ya kuanzia biashara nyingine?
Ni ngumu sana na corona.
Ni ngumu. Na saa hii tuna wazee wamekaa nyumbani hawana kazi kwa sababu ya corona. Sasa inabidi mama ufanye nini?
Mama ndio ajitokeze, ndio kabisa.
Uende mbio, na mbio yetu tukienda haionekani. Sasa tunarudishwa nyuma,
Yeah. Na hizi stalls wewe mnajenga wenyewe?
hatujui. Maanake wamesema tunalipa ushuru
Hizi stalls tunalipanga ushuru kwa
Mnalipa ushuru, sio?
kwa kanjo,
kanjo. Yes, that's why nawaambia hata
Yeah.
tuko kwa system,
kama tunakaa hapa tunafanya biashara na mnatuambia tuweke temporal structure, tunaenda wapi?
Naam.
If kuna alternative mahali mnaweza tupeleka tukafanya biashara, tutaenda, lakini tusichomee soko namna hii.
tutaenda
Tupatie mahali mbadala, Bwana Joho, tutaenda. Bwana Rais Uhuru wetu Kenyatta, uko wapi? Njoo tusaidie tafadhali. Bwana Ruto, mheshimiwa, karibu tusaidie. Njooni mtusaidie kulia na sisi. Kama kweli hapa si mahali tunastahili kukaa, tupelekeni mahali pazuri, tuende tukafanye kazi, tuangalie jamii.
watuonyeshe.
Corona ndio hii imefunga watu mikono, wako manyumbani, tunajaribu kutafuta daily bread.
Jamani, mmesikia kweli. Naomba jamani, Gavana Joho umesikia wamama, President Uhuru umesikia wamama na Raila. In the spirit of handshake, jamani saidieni. Honestly speaking, na pia tunaomba si wao peke yake, mmetaja wanaume, wapo wanawake kwenye serikali pia, sio?
Ndio,
Please come together tuwasaidie wamama so that they know what to do. Haiwezi kuwa kila muda kunachomeka, kunachomeka and the bill yenyewe na wanalipa ushuru. Kwa hiyo tunaomba kweli serikali tuweze kuwasaidia wamama. Asanteni sana na tutazidi kuungana na nyinyi.
asante.
Tumeshukuru pia sisi.
Sawa. Nzuri, so hii pia ilikuwa ni stall.
Mm. Mm.
Okay, vipi mami, nini kidogo. Nilikuwa sijaona kama pia wewe umechomekewa na huko ndani.
Mm.
Ya, unaweka kwa mdomo mami, ndio hiyo sasa.
Kwa mdomo.
Sasa kumbe pia ilikuwa ni mpaka huko ndani ya?
Mhm. Eh.
Okay, wewe sasa ulipataje taarifa kwamba kunaungua
Mimi taarifa ilinifikia saa 5:30.
usiku?
Ndio nikapigiwa simu soko inachomeka.
Okay, hiyo ni Monday usiku sasa.
So tukafika in the morning because haikukuwa vile tunaweza kuingia kwa sababu curfew.
Curfew time.
Yes.
Yeah.
So in the morning tulifika hapa tumepata kila kitu isha, yani mzigo, mali, bales tulileta. Mimi nimepoteza 300,000.
Oh my goodness.
Manake kutoka hapa mpaka kule yangu. So nikifika asubuhi nimepata kule kumeungua.
Na je, kwa sababu unasema cause of curfew, hata si wangewapa watu time kuja kusave vitu vyao kwa sababu ni emergency.
Wali vile ilikuwa hawakurushiwa watu waingie hapa ndani.
Regardless ya kwamba ni emergency, this is where you get your food from and all that.
Aya. So tuko hivi tu.
Oh my goodness. Na wanasemaje sasa kwa sababu si mnalipa ushuru ama hizi ni vitabu za nilikuwa naona ni kama ni za ushuru.
Za bank hizo.
Oh, za benki hizi. Maskini. So lakini si mnalipaga ushuru hapa? Ehe, hamna ulinzi.
Tunalipa, lakini kwa saa hii hatuna kitu.
Tunalipa, hakuna kitu ambaye tumeelezewa vizuri because in the morning tumekuja hiyo yesterday, so hakuna jambo la maana, yani hakuna kitu tumeambiwa kamili itakuwa hivi na hivi, so bado tunasubiri tu.
Wanasemaje huko mnapolipa ushuru? Naam. Okay.
Na hivi tunasubiri na tuko na watoto wanaenda shule, tunakula, tunalipa manyumba.
Yeah.
Haya, loan ulichukua kwa banki hiyo pia hawataki kujua, wanataka pesa zao. So tuko hivi, hatuna kitu.
Pole sana mami, tumesikia watu wamelilia sana serikali, wamelilia pia kaunti, wanasema hawajaona kaunti, hawajafika hapa
Wajafika hata hiyo jana moto iliwaka mpaka usiku, mimi nikatoka hapa saa 12 bado moto ingine iko hapa,
na hawajafika.
hakuna kitu.
Okay, sawa mami, poleni sana. Yani sijui itakuwaje, lakini tunajaribu kuona na kuwaambia jamani, kujeni mkasaidie watu, hasa mkizidi kuona ni wamama tu. Guys, I hope mme notice kwamba ni so many women, ni wamama tu mostly.
Sasa hapa tuko tu, hata kuna kitu tumeambiwa, mzigo yenyewe sahii hatuna pesa hata ya kukula.
Yeah. Yeah.
Unakuja hapa na unarudi, hata fare ya kurudi hatuna.
Hamna. Sawa, pole mami, tutaona kama mtapata fare. Aya, asante sana.
Hata njaa.